Karibuni sana Kiswahili ni Rahisi. Leo tuangalie KCSE ya mwaka wa 2019, karatasi ya tatu. Kwa hivyo nitashughulikia maswali na majibu na kilichohitajika mwanafunzi kuandika katika karatasi hii ya tatu. Swali la kwanza, swali la lazima. Sasa haya ameyapa kisogo. Kufunguliwa kwa kituo hiki ni kama mana iliyomdondokea kinywani kutoka mbinguni. Kwanza, eleza muktadha wa dondoo hili. Alama 4. Bainisha tamathali mbili za usemi ambazo zimetumiwa katika dondoo hili. Alama 2. Fafanua umuhimu wa mhusika anayerejelewa katika dondoo hili katika kuijenga riwaya hii. Alama 6. Swali la kwanza ba ni jadili mikakati mwafaka ambayo vijana wanatumia kukabiliana na hali yao ya maisha, kurejelea wahusika wafuatao. Kwanza ni Chadachema kisha Dick, alama 4 4. Tutaanza na swali la kwanza ba, kisha tuende swali la kwanza a, swali la pili, la tatu, vivyo hivyo. Mikakati vijana wanatumia kukabiliana na hali yao, na vijana ambao waliulizwa ni Chadachema na Dick. Mtahiniwa ilitakikana kuonyesha au kuandika mkakati kisha kuwa mfano kutoka kwenye riwaya. Kumbuka, mfano ndio muhimu zaidi kwa sababu utaweza kumuonyesha mtahini kuwa umekimudu na umekielewa kitabu. Hivyo tuanze na Chadachema. Kwa Chadachema anakabiliana vipi na hali yake? Kwanza ni kumwaga dukuduku. Chadachema anawasimulia wenzake kisa chake ili kupunguza mwemeo wa matatizo yake. Tunaona anawasimulia Muheri, Zohali, Mwanaheri na Kairu kisa chake, na ukitaka kuthibitisha haya utasoma ukurasa 102. Pili ni kujitenga na mazingira. Kwa hivyo anaondoka kwa jirani baada ya Satua ambaye alikuwa ni mke wa jirani kuanza kumwona kama mzigo. Kumbuka alikuwa anasema kuhusu jinsi ambavyo sabuni inaisha, wana wanabanana. Na haya utapata ukurasa 103. Tatu ni kuwasaka walezi, yani kuwatafuta, yani kutaka kurudiana na walezi au ule ukoo wake. Hivyo Chadachema anatafuta asili ya mama yake Rehema, na anapopata ameolewa anahiari kutoendelea kumtafuta. Kumbuka Chadachema alikuwa mtoto wa Fumba na Rehema. Fumba alikuwa ni mwalimu ambaye alimringa mwanafunzi wake Rehema, na kisha wazazi wa Rehema wakamleta Chadachema ili kulelewa na Fumba. Baadaye Fumba akaondoka na kumwachia mamake mzigo. Mkakati mwingine ambao Chadachema anatumia ili kukabiliana na hali yake ni kufanya maamuzi, yaani ni kule kuchukua msimamo imara wa kujitegemea. Chadachema anasema kwamba hataenda kwa shangazi yake kulelewa huko, sababu halisi kumuongezea mzigo, kwani ndiye aliyekuwa akigharamia masomo yake tangu hapo. Hayo utapata ukurasa 104. Tano ni kujiendeleza kielimu au ni kule kuamua kutumia uwezo wake katika elimu, kujiendeleza. Chadachema anaamua kwenda katika shamba la shirika la chai la Tengenea, bali alijua pana shule hapo na ataweza kujiendeleza kielimu. Utapata hayo katika ukurasa wa 105. Sita, anasema atajitahidi masomoni na pia kutafuta ajira. Chadachema anapoona hawezi kuishi, yaani kule kujiendeleza kiuchumi katika mazingira ya nyumbani mwa Bwana Tege, alianza kuchuma majani chai kwa malipo kidogo akiwa darasa la tano. Kwa sababu pale nyumbani kwa Bwana Tege kulimletea au aliona kuwa kutamletea shida za kisaikolojia kwa sababu ya ile tabia ya Bwana Tege.
Kuwaleta wanawake wengine pale nyumbani baada ya bibie kuondoka kwenda wazazi wake kwa muda. Wakati wote akiondoka, Bwana Tege alikuwa anawaleta wanawake wengine pale na kuhusiana nao kimapenzi. Saba ni kuweka siri au kule kutosema maamuzi yake ili yasivurugike. Dada Chema hawaambii walimu wake kwamba amehama kwa Bwana Tege hadi anapofanya mtihani wake. Waliweka ile siri ukurasa 107. Kwa hivyo tuangalie mikakati ambayo Dick anatumia kukabiliana na hali yake. Dick pia kwenye kitabu anaitwa Dickson, na Dick ni ndugu ya Buheri na Mwaliko. Kwanza anaingilia ulaguzi wa dawa za kulevya kuhofia adhabu ya mwajiri wake. Kumbuka alihofia kwa sababu alitukumbusha kile kisa cha Kinalemi na ndugu yake ambaye alichomwa na raia kwa kusingiziwa wizi. Kwa hivyo alihofia ule mwajiri wake asije akamsingizia. Pili, anakabiliana na hali yake kutaka kukidhi mahitaji ya kimsingi ambako kulimsukuma kuingilia ulaguzi wa dawa. Unapata haya katika ukurasa wa 122. Kwa hivyo pia Dick anakabiliana na hali yake kuona au kuichukulia hatua. Kwa hivyo Dick anachukulia uamuzi anaotoa kuhusu kuingilia uovu, yaani ule uovu wa kuuza dawa za kulevya kama majaliwa, hivyo kupunguza uzito wake. Anasema ulaguzi ndio hali aliyoandikiwa na Mungu. Hayo utapata ukurasa 122 hadi 123. Pia anatathmini matendo yake na kuwazia athari za matendo hayo. Kwa hivyo mkakati ambao anachukua hapa, anaamua kuacha ulaguzi wa dawa za kulevya, ukurasa 134. Tano ni kujiendeleza kitaaluma. Dick anasomea teknolojia ya mawasiliano baada ya kupokea nasaha kutoka kwa Mwangeka. Njia hii anakinga au anajikinga dhidi ya kurudia mazoea yake ya awali ya uuzaji wa dawa za kulevya. Ukurasa 174. Sita ni jasiriamali. Anaanzisha biashara ya vifaa vya mawasiliano ambayo inamwezesha kujitegemea na hata kuwaajiri wenzake. Katika karatasi ile ile ya tatu, swali la kwanza ilikuwa ni dondoo, ilikuwa ni lazima na dondoo ilikuwa sasa haya ameyapa kisogo. Kufunguliwa kwa kituo hiki ni kama mana iliyomdondokea kinywani kutoka mbinguni. Swali la a, eleza muktadha wa dondoo hili, alama 4. Ainisha tamathali mbili za usemi ambazo zimetumiwa katika dondoo hili, alama 2. Fafanua umuhimu wa mhusika anayerejelewa katika dondoo hili katika kujenga riwaya hii, alama 6. Eleza muktadha wa dondoo hili. Hivyo unasema nani anazungumza, anamwambia nani, uko wapi na nini kinaendelea, au unasema tu kichocheo cha ile dondoo ni nini. Hivyo haya ni maneno ya msimulizi, au unaweza kusema ni mwandishi, utapewa tu. Yanamhusu Selume. Na Selume hapa yumo kwenye kituo cha afya cha Mwanzo Mpya. Na alama ya 4 utaipata kama unasema kuwa anawazia changamoto alizopata alipokuwa akifanya kazi kwenye hospitali ya umma. Mfano, ukosefu wa vifaa vya kimsingi kama vile glavu. Au ile alama ine unaweza kusema kuwa wakati nini kilikuwa kina. Kwa hivyo ni hali ilikuwa ni afadhali baada ya Selume kuajiriwa katika kituo cha Mwanzo Mpya. Swali la ba, bainisha tamathali mbili za usemi ambazo zimetumiwa katika dondoo hili, alama 2. Hivyo tamathali ya kwanza ni nahau, au unaweza kusema ni msemo, ameyapa kisogo. Kwa hivyo unataja tamathali kisha unadondoa mahali inapojitokeza kwenye ile dondoo. Tamathali ya pili ni tashbihi. Kwenye dondoo tashbihi unaweza kuita tashbiha, ni kule kufananisha Kutumia viunganishi. Kwa hivyo anasema kama mana iliyomdondokea kinywani. Pia kuna jazanda au ile sitiari, ile mana. Swali la cha fafanua umuhimu wa mhusika anayerejelewa katika dondoo hili katika kuijenga riwaya hii, alama 6. Kwa hivyo hapo unaambiwa tu uangalie umuhimu, na umuhimu, ukieleza umuhimu unapaswa kudondoa mfano kutoka kwenye riwaya. Kwa hivyo mhusika anayerejelewa hapa ni Selume. Kwa hivyo umuhimu wa Selume ni kwanza, anaonyesha athari za tofauti za kisiasa. Anafarakana na mume wake kwa sababu alimuunga mkono mwekevu. Hayo utapata ukurasa 30. Pili, mwandishi amemtumia kuendeleza maudhui ya ukabila. Mume wake anaoa msichana wa kikwao baada ya kufarakana. Selume ametumiwa kuonyesha tabia za wahusika wengine. Mfano tunaona kupitia kwake tunaona utu wa Ridhaa, sababu Ridhaa anamtuliza na kumtafutia kazi. Hayo utayapata ukurasa 35. Selume ni kielelezo cha udugu wa wanyonge. Yeye na wenzake wanamsaidia Ridhaa kukabiliana na hali ya ukiwa iliyosababisha na kufiwa na familia yake. Pia anachimuza changamoto au tunaweza kusema uovu uliopo katika taasisi za vituo vya umma. Kwa mfano, Selume analalamikia ukosefu wa vifaa vya kimsingi kama vile glavu. Pia analalamikia ukosefu wa huduma za muhimu kama vile umeme na kuuzwa kwa dawa zilizotengewa wanyonge. Hayo utayapata ukurasa 140. Kupitia kwake Selume tunaona jinsi kuzingatia tamaduni unaweza kuleta maangamizi. Kwa mfano, anamwelekeza Tuama na washauri wenzake dhidi ya kupashwa tohara au kule kufuata mila bila tahadhari. Ukurasa 143. Pia Selume anaendeleza ploti. Ndiye anayehadithia kisa cha Kipanga ambaye alianza kutumia pombe vibaya, kukataliwa na aliyemdhania kuwa baba yake. Nane, kupitia kwake Selume, mwandishi anaonyesha umuhimu wa mshikamano wa kifamilia katika maadili ya wana. Kwa mfano, kukataliwa na baba kunamfanya Kipanga kuwa mraibu wa pombe. Na tisa, Selume ni kielelezo cha watu wanaowajibika kazini na anawahudumia wagonjwa katika kituo cha Mwanzo Mpya. Mbinu wanazotumia wanasagamoyo kupigana na utawala dhalimu. Kwanza, Tunu na Sudi wanajitolea katika mfumo wa kuongoza harakati za ukombozi, kupiga vita udhalimu. Kwa mfano, walikuwa watetezi wa haki hata wakiwa shuleni. Kama tunavyoelezwa kwenye tamthilia, walikula kiapo. Pili, Sudi kukataa ushawishi wa viongozi dhalimu. Unaona, Sudi anakataa kuchonga kinyago cha majoka hata baada ya kushawishiwa na Kega. Naye Tunu anakataa kuolewa na Ngao Junior. Tunaweza kutoa mfano kuwa Sudi anakataa kula makombo ya keki ya Uhuru. Haya unapata kwenye Kigogo kutoka ukurasa 11 hadi 12. Tatu, Sudi kuwatia hofu viongozi dhalimu kwamba matendo yao yanamulikwa na washikadau kama vile jumuiya ya kimataifa. Haya utapata katika ukurasa wa 12. Mbinu nyingine ambayo wanatumia ni kuwazindua wanyonge kuhusu hila za viongozi. Kwa mfano, tunaona Sudi Anadhamiria kuwazindua Kobe na Oza katika ukurasa wa 14. Pia kuna wakati ambapo Sudi na Tunu walikwenda kule Magweni ili kuwazindua Wanasagamoyo. Tano, mbinu nyingine ambayo wanatumia Wanasagamoyo kupigana na utawala dhalimu ni kuchunguza mienendo ya viongozi dhalimu. Kwa mfano, Ashua na Tunu wanatambua kwamba kuna mkutano wa Kega na kutaka kujua wanachopanga. Ni ukurasa 15. Sita ni kule kukusanya na kuwaongoza watu wasikilize, yani wasikilize wao na kukabili viongozi dhalimu. Ni ukurasa 15. Yani wanakusanya Wanasagamoyo na kuwaongoza ili wasikilize wanaharakati ili waweze kukabili viongozi ambao ni dhalimu. Saba ni migomo. Migomo ya wauguzi na walimu kudai haki zao, nayo utapata 16. Kwa hivyo hiyo ni mbinu moja walitumia. Nane ni kuwakabili viongozi dhalimu moja kwa moja kuwaambia makosa yao. Mfano, tunaona Ashua anamkumbusha Majoka kuwa hakuna mchuuzi asiyelipa kodi na kuwa hela hizo zingesafisha soko. Huu ni ukurasa 25. Unakumbuka kuwa Wanasagamoyo pale sokoni wanalipa kodi, lakini soko halisafishwi. Tisa, wanatumia mbinu ya maandamano. Tunu pamoja na wanaharakati wanaongoza maandamano kwa madhumuni ya kutetea haki za Wanasagamoyo. 10 ni mikutano. Kwa hivyo mikutano ya madhara na ya wachache, mfano hotuba ya Tunu kwa wanahabari iliyoangazia ukiukaji wa haki za Wanasagamoyo. Hiyo utaweza kusoma katika ukurasa wa 32. 11 ni kuamua kuunga mkono uongozi ufaao bila kuzingatia tabaka, jinsia au hata umri. Kwa hivyo raia wana mteua, yani wanamuunga mkono Tunu bila kuzingatia jinsia yake au ule umri wake. Pia tunaona Sudi anakataa kuchonga kinyago cha Majoka na kuchonga cha Tunu, kuonyesha kuwa alikuwa anamuunga mkono. Hapo utapata ukurasa 19. Hivyo mbinu nyingine ambayo inatumiwa na Wanasagamoyo kupigana na utawala dhalimu, Ashua kukataa ajira shule ya Majoka. 13 ni kususia mkutano wa Majoka. Vilevile kuna matumizi ya vyombo vya habari, mfano wanatumia runinga ya Mzalendo. 15 ni upelelezi, na Tunu wanaeleza kuwa upelelezi wa nje utakuja kuchunguza kifo cha Jabali. Pia tunaona kuwa kuna ufadhili wa nje wa wapigania haki, yaani wale wanaopigana na utawala dhalimu. 17, Tunu kusomea wanasheria ili kupigania haki za Wanasagamoyo. Mbinu rejeshi tunaangalia swali la KCSE mwaka wa 2019. Hili lilitaka kujua mbinu rejeshi inavyotumiwa kukuza maudhui na wahusika. Kwa hivyo ulihitajika kugusia maudhui yanayoangaziwa kwa kutumia mbinu rejeshi na vilevile kuonyesha wahusika, yaani zile sifa za wahusika zinazojitokeza kimbinu rejeshi. Kumbuka kuwa mbinu rejeshi au kisegere nyuma ni pale ambapo mwandishi anaturudisha nyuma kutuelezea matukio yaliyotokea awali. Kwa hivyo tuanze na maudhui. Kwanza kuna ukatili. Kumbukumbu kuhusu mauaji ya Jabali, ukurasa 34, jinsi ambavyo aliuawa na watu waliotumwa na Majoka kwa sababu alikuwa mpinzani wake mkuu, inaonyesha ukatili au unaweza pia kusema dhuluma. Pili, kuna maudhui ya utetezi wa haki. Sudi na Tunu walipoanza harakati za utetezi wa haki walipokuwa chuoni, ukurasa wa 18. Yaani tunaeleza kuwa Tunu anamkumbusha Sudi walipoanza kutetea haki wakiwa viongozi wa chama cha wanafunzi, jinsi ambavyo walikula kiapo. Kwa hivyo, yaani mwandishi hapa anarudisha nyuma kuonyesha utetezi wa haki wa Sudi na Tunu ulipoanza. Maana tukasema maudhui yale yanawakilishwa pale. Tatu, kuna propaganda, kumbukizi kuhusu mashujaa kupitia ile tangazo kwenye redio, kurasa wa 4, kwenye kiredio katika rununu ya Sudi inatumiwa kueneza propaganda kuhusu mashujaa ambao walipigania Wanasagamoyo. Kama kwa mfano walitaja kuhusu hayati Ngao. Nne, kuna maudhui ya mapenzi. Tunaonyeshwa kuhusu Ashua na Majoka walivyopendana kabla ya Ashua kuolewa na Sudi, kurasa 19. Hivyo Majoka anamkumbusha Ashua kuhusu mapenzi yao na jinsi alivyokataa uchumba wake. Hivyo kumbukizi zinaonyesha maudhui yale ya mapenzi. Elimu, kumbukizi kuhusu Ashua alivyofuzu katika walimu na kukataa ajira katika Majoka Academy iliyopewa na Majoka unaonyeshwa kwa kutumia mbinu rejeshi. Tunaonyeshwa nyuma kuelezwa mambo haya, kwa hivyo yanaangazia yale maudhui ya elimu. Pia maudhui ya ndoa yanaonyeshwa wakati Majoka anaturudisha nyuma kutuhadithia ndoa yake na Husda, kurasa 75. Jambo la kwanza anaeleza kuwa yeye hampendi Husda, alimuoa tu ili kufanikisha haja ya kijamii, ili kupata ule uongozi. Tuangalie wahusika, yaani mbinu rejeshi inavyotumiwa kukuza wahusika kutokana au kule asa, yani kutokana kutokata tamaa kwa Asia na Ngurumo wanapomwandama Bi Husda hadi akawapa kandarasi ya kuoka keki za uhuru. Pili, tunaonyeshwa sifa ya ukatili wa Majoka unapoelezwa na Siti kuwa amewaua vijana wengine watano, yaani kupitia zile amri zake vijana wengine watano wameuawa, ukurasa 16. Kwa sababu tunaelezwa kutumia mbinu tunarudishwa nyuma. Kumbuka nilikueleza kuwa vile vile ukatili wa Majoka unaonekana mahali ambapo tunaelezwa kuwa yeye alituma watu wakamuua Jabali, hata chama chake cha Mwenge ikamfuata kule Hahera, kuonyesha sifa ya ukatili. Tatu, msimamo mkali wa Tunu na Sudi katika kutetea haki za Wanasagamoyo kiasi cha kula kiapo, kurasa 18. Inaonyesha kuwa kwanza wana sifa wote, Tunu na Sudi wana sifa ya msimamo dhabiti au ule msimamo mkali. Tabia ya Majoka ya kuling'ang'ania kule kulishikilia jambo, yani ile hulka yake pale. Kwa mfano anapomkanya Ashua simwite mzee, kuonyeshwa kwa kutumia mbinu rejeshi. Anamwambia alimkanya hivyo awali na sasa pia anamkanya tena, kurasa 20. Pia tunaonyeshwa sifa ya tamaa, yani tamaa ya Majoka. Maelezo ya mzee Kega kupitia kwa sauti yake inayompitikia Majoka mawazoni, ukurasa 29. Hivyo hapa ni jinsi ambavyo awali tunarudishwa nyuma kueleza jinsi ambavyo Kega alimweleza watakavyowafumanisha Ashua na Husda ili amfunge Husda baadaye, na sababu ilikuwa ili Sudi aweze kushinikizwa ili kumchongea kinyago. Pia tunapata Ashua ana sifa ya kuwa msomi kama mhusika kupitia kwa maneno ya Majoka anapomkumbusha kuwa ana shahada ya ualimu, kurasa 25, anamweleza kuwa hata alijaribu kumpa ile kazi katika Majoka Academy. Pia tunapata ile tabia ya Majoka ya dharau, yani ile sifa yake kama mwenye dharau. Kumbukizi za Majoka kuhusu kisomo cha Tunu, kurasa 32, pale ambapo anasema kuwa mtu degree anayo lakini kazi ya maana hana. Anataja kuhusu hivi vishahada vyao, yani kuonyesha kuwa anadharau ile elimu alionayo Tunu. Pia kuonyesha unafiki wa Majoka, anaishi na mke ambaye ni Husda na hampendi, kwa sababu kwa kutumia mbinu rejeshi tunaelezwa jinsi ambavyo alimuoa lakini hampendi. Katika diwani ya Tumbo Lisiloshiba. Katika Nizikeni Papa Hapa tunaangalia hadithi fupi hii inavyohimiza uwajibikaji. Swali hili lilikuwa la 4 Katika mtihani wa KCSE mwaka wa 2019. Nizikeni Papa Hapa inahimiza uwajibikaji. Kwanza, jamaa wanapoona Oti ni mgonjwa mahututi, wanaanza kuchangisha pesa za mazishi. Pili, rafiki ya Oti anamwonya dhidi ya mahusiano ya kiholela na wasichana. Pia Oti anaonyesha kutowajibikia maisha yake, sababu anasema nzi kufa kidondani si hasara. Kwa hivyo hapa swali hili lilikuwa linahitaji kuandika uwajibikaji, huwe kuonyesha kutowajibika au ni kuonyesha kuwajibika kwenyewe. Kumbuka, kuwajibika ni mtu kutimiza wajibu wake, yaani ni kule kufanya jambo ambalo unahitajika kufanya. Hoja nyingine inayoonyesha Nizikeni Papa Hapa inahimiza uwajibikaji ni Rehema kuondoka bila kumjuza Oti. Tano, jamaa kutozingatia ombi la Oti kuwa wamzike hapo hapo Kisumu ndogo Mombasa, na wanaishia kuaga kwenye ajali ya barabarani. Sita, jamaa wanasema Oti akiwa hapo hapo bila kujali kuwa wanamuumiza kisaikolojia. Saba, jamaa kushikilia mila kiasi cha kujutia baada ya ajali. Nane, ni mchezaji mwenzake Oti anamuumiza mchezoni kwa uchezaji hatari. Tisa, maafisa wa michezo wanamtelekeza Oti baada ya kuumia. Hapo ni kwa sababu hawakumsaidia kwa vyovyote vile. 10, Oti anapopata nafuu baada ya kuumia arudi uwanjani, anaanza kufanya kazi duni bandarini ambayo ametosheka kwayo. Pia tunaona uwajibikaji kupitia kauli ya waziri wa michezo kwamba pengo aliloacha Oti halingeweza kuzibika. Yaonyesha ukosefu wa uwajibikaji, kwani hakuna aliyemjali hata pale alipoumia akiwa michezoni. Oti aliwajibika kwa kuchezea timu ya taifa na kuipa sifa. Nao madaktari hawakuwajibika kuwaambia jamaa wa Oti kumrejesha nyumbani kwa vile angekufa wakati wowote. Pia kulikuwa na dondoo pale, na dondoo ilikuwa isije ikawa hapa habari ya kufuata asali ukafa mzigani. Na hasara gani nzi kufia kidondani? Eleza muktadha wa dondoo hili, alama 5. Andika mbinu mbili za kimtindo zinazojitokeza katika dondoo hili, alama 2. Kwa hivyo ukieleza muktadha wa dondoo pale, kumbuka ni alama 5, si kama kawaida alama 4. Kwa hivyo nilikwambia mtihani unaweza kubadilika. Kwa hivyo kauli ya kwanza ni ya rafiki ya Oti, kauli ya pili ni ya Oti. Na Oti anayakumbuka mazungumzo haya. Rafiki yake alikuwa akimwonya dhidi ya wasichana Mombasa. Anayakumbuka haya akiwa mgonjwa baada ya jamaa kuamua kuchangisha pesa za kumzikia, japo hajafa bado, yumo kibandani mwake. Hivyo unazo alama zako 5. Swali la ba, andika mbinu mbili za kimtindo zinazojitokeza katika dondoo hili, alama 2. Hivyo hapo unahitajika tu 2, lakini nitakupa 5 ambazo zinajitokeza. Kwanza kuna kinaya. Kinaya ni kinyume cha matarajio, ni kufuata asali ukafa mzingani. Hiyo ni kinaya kwa sababu tuna maana kuwa ukifuata asali utafurahi kwa sababu asali ni tamu, lakini unakufa kule. Kuna sitiari au jazanda, na jazanda hapa ni 2, kufia mzingani au nzi kufia kidondani. Yaani kuna maanisha kuhudhurika na jambo ambalo pia lina faida. Pia kuna swali la balagha, ni swali lisilohitaji jibu. Kuna hasara gani nzi kufia kidondani? Pia kuna tafsida, kufuata asali. Kwa hivyo ilikuwa inaficha swala lile la ngono za kimapenzi. Tano, na toni kali ya kusuta au kule kubeza, inawakilishwa na ile neno ya isije, wanajaribu kumsuta. Leo tunaangalia swali la 5 katika karatasi ya 3. Hivyo swali hili iliuliza kuchanganua unafiki unavyoshughulikiwa katika Shogake Dada na Ndevu. Kwanza.
Safia anaaminiwa na wazazi wake ilhali anawahadaa kupitia matendo yake. Kuhadaa ni kule kuwadanganya. Pili, Safia alimleta Kimwana wazazi wake wakijua kuwa ni msichana ilhali alikuwa mwanamume. Hivyo kumbuka maana ya unafiki ni ule utovu wa ukweli katika mwenendo wa binadamu, hasa kwa lengo la kujipatia sifa. Au unaweza kusema unafiki ni hali ya kujifanya kuwa mkweli au ni ile hali ya kutokuwa mkweli. Tatu, Safia anamleta rafiki yake, yani Kimwana, akisingizia kuwa wanasoma ilhali walishiriki mapenzi. Nne, Safia hujifunika gubigubi akiwa mbele ya wazazi wake ilhali alifanya kinyume akiwa faraghani. Safia alipoulizwa na mamake kuhusu hali yake alisingizia kuwa ni malaria. Bali tunajua jambo hili halikuwa kweli, alikuwa mjamzito. Sita, Kimwana waamkua wazazi wa Safia heshima, hali ni mtovu wa maadili, sababu anashiriki mapenzi na Safia. Tunaona unafiki wakati Kimwana alijifunika sura ili asionekane na wazazi wa Safia waliodhani ni msichana ilhali alikuwa mwanamume. Nane, wazazi wa Safia walisawiriwa kama wachamungu ilhali waliwasimanga watoto wa wengine. Sasa pale walikuwa kitandani. Tisa, Safia anajitetea na kusema kuwa mamake alimfikiria vibaya na kuwa yeye anajilinda. Yaani ulikuwa ni unafiki kwa sababu tunajua vizuri hakuwa anajilinda. Pia pale pale kulikuwa na swali la mtindo katika Shogake Dada Ana Ndevu. Kwanza tueleze maana ya mtindo. Mujibu wa KW Wamitila anasema kuwa mtindo ni jumla ya mbinu au sifa zinazomwezesha mwandishi kuwasilisha ujumbe wake, yaani huelezea mwandishi anavyounda kazi yake. Hivyo anasema kuwa dhana ya mtindo hurejelea sifa maalum za mwandishi au yale mazoea ya mwandishi kujionyesha kwenye fani zake au katika ule uandishi wake. Hapa anazungumzia jinsi ya kuteua msamiati, tamathali za usemi, taswira, wakifishi, sentensi kwa namna ambayo inampambanua, yani inamtofautisha na mwandishi mwenzake. Hivyo hapa ulikuwa tu unaulizwa mtindo uelezee kama tamathali za usemi zilizopo au mbinu kwa kijumla au namna ambavyo sentensi zilivyoandikwa kwani kwa kijumla. Swali ilikuhitaji kuchanganua mtindo katika dondoo ifuatayo kutoka Shogake Dada Ana Ndevu. Bi Hamida alitunga donge kifuani mwake na donge likaja juu likampanda na kumsakama kooni. Kweli uongo, kweli au uongo, yale maneno ya binti yake? Labda kweli anamfikiria mambo mabaya binti yake tu, labda kweli dhana yake ni mbovu. Bi Hamida alichanganyikiwa na mambo, alivutwa huku na huku na nafsi yake yenye chagizo. Upande mmoja sauti yake ya ndani ilikuwa inamtetea Safia, na upande wa pili wa nafsi yake ilikuwa ikimshuku Safia. Sauti zake zote mbili zimo ndani ya kiwiliwili chake zinamvuta yeye mtu mmoja, Bi Hamida. Hatimaye hakutambua afanye nini. Hivyo mtindo hapa unajionyesha vipi? Kwanza kuna matumizi ya nahau. Alitunga donge kifuani mwake, yaani kuonyesha uchungu moyoni. Kuna hisi, ni kuvipa vitu visivyokuwa na uhai, ni kuvipa vitu kuna hisi, ni kuvipa vitu visivyokuwa na uhai kufanya kama binadamu, uhaishaji. Yaani donge likaja juu likampanda. Donge haliwezi likapanda, ni binadamu tu anapanda. Yaani hapa litumika kuonyesha athari za hisia. Au vile vile kuna tashihisi pale, kupandwa na uchungu au sauti kumvuta. Sauti haiwezi ikavuta, yaani imehaishwa kufanya kama binadamu. Tatu, kuna Taswira uoni, yaani ile picha inajitokeza kwenye akili, donge likaja juu, nini kama tunaiona. Kuna swali la balagha, ni swali lisilohitaji jibu. Kweli, uongo. Kuna urudiaji. Urudiaji tunaweza kuita takriri. Takriri ya neno kweli, uongo, inaitwa takriri neno. Ni kuonyesha mvutano akilini mwake, yaani akilini mwa Bi Hamida ambaye alikuwa ni mamake Safia. Pia kuna usambamba. Kumbuka usambamba ni takriri za kimuundo ambapo huangalia urudiaji wa kikundi cha maneno. Hivyo iko pale, labda kweli anamfikiria mambo mabaya binti yake tu, labda kweli dhana yake, unaona. Saba, kuna ulinganuzi wa ukinzani wa mawazo, ni kule kupingana kwa mawazo, mgongano, yani kumtetea na wakati huo kumshuku. Kuna tanakuzi, na tanakuzi ni mbinu ya kusisitiza ujumbe kwa kuambatanisha maneno ya kinyume au yanayokanushana, kama vile unasikia hana mbele wala nyuma. Nini, maneno ambayo ni kinyume yameambatanishwa ni kusisitiza ujumbe. Na maneno ambayo yanaonyesha tanakuzi pale kwenye dondo yetu ni kweli, uongo, au kutetea, ushuku. Mwisho kuna chuku, kule kutia chumvi, yani sauti kumtetea au haiwezekani. Kumbuka mambo yanawezekana. Wajibu swali la sita au la saba. Soma shairi lifuatalo kisha ujibu maswali. Shairi kwanza. Lilipo lile banda lile pale, kuna mja akonda kwa uwele, wala siye kupenda hiyo ndwele, ndwele ya kutishwa ni ndwele ya kutengwa yenye haki, uwele wa kusutwa asi haki, ugonjwa kupuuzwa na miliki, ndwele ya kutushwa, mwiliwe kawasugu kiwandani, uso unakunyugu zisofani, ujira wake ndugu ndugu ni mapeni, ndwele ya kutushwa, na homa akipatwa maishani, kwa tiba apuuzwa amanyani, hajulikani kuwa yeye nani, ndwele ya kutushwa. Anachawa nyweleni unafiki, na kunguni nguoni haihiliki, funza na miguuni wamesaki, ndwele ya kutushwa, bado yuwasubiri isimati, hiki yake utiri wetamati, ipo iwe sururi ya kidhati, nyota yake ni nyota ya huzuni. Ushairi ulikuwa umeandikwa na K Wamitila. Swali la kwanza katika ushairi lilikuwa fafanua kwa kutoa hoja sita kutoka kwenye shairi jinsi nyota ya anayerejelewa ni ya huzuni. Hivyo nyota hapa ina maana ya bahati. Hivyo unapaswa kufafanua jinsi bahati ya anayerejelewa ya huzuni, yaani ana bahati mbaya. Kwanza, amedhoofika, amekonda kwa ugonjwa na kuteswa. Pili, kudhulumiwa haki, sababu tunaelezwa kutengwa yenye haki, zote ukipeana unapewa. Kulaumiwa bila sababu, kutofaidika rasilimali, yani kupuuzwa na miliki. Unaweza kusema pia kutodhaminiwa, utapata. Kufanya kazi ngumu viwandani na kupokea ujira mdogo. Sita, kutopewa huduma za afya. Saba, kutelekezwa katika hali duni ya maisha, sababu tunaelezwa pale chawa, kunguni, funza na banda. Eleza muundo wa shairi hili, alama 6. Ukiulizwa kuhusu muundo, unaulizwa nini unaona ukiangalia lile shairi. Kwanza pale kuna mishororo. Unasema mishororo ni mangapi? Mishororo 4 katika kila ubeti. Pili, vipande ni viwili katika kila mshororo isipokuwa mshororo wa nini? Mwisho. Kumbuka lazima upitie ule ushairi katika beti zote, usikadirie tu baada ya kupitia ubeti mmoja. Pitia zote tafadhali. Pia muundo pale unazungumzia kuhusu unaona nini kwenye mizani, unazihesabu mizani zote, lazima uzihesabu. Kipande cha kwanza cha mshororo kina mizani nyingi kuliko cha pili. Unapata kuwa kipande cha kwanza kina 7, cha pili 4. Mstari wa mwisho una mizani chache kwa sababu mshororo ule wa mwisho ni mfupi, isipokuwa katika ubeti wa mwisho ambao mshororo wa mwisho hapo una mizani 11. Hivyo lazima upitie shairi nzima.
Nzima ukihesabu. Tano, kila ubeti unajitegemea kivina, hivyo vina vya ndani ni tofauti kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Vina vya mwisho pia ni tofauti kutoka ubeti mmoja hadi mwingine. Hivyo tafadhali lazima uangalie shairi nzima, usiangalie tuseme ubeti wa kwanza, beti za kwanza tatu kisha ukadirie. Shairi lenyewe lina beti sita. Vilevile muundo unasema lina kibwagizo isipokuwa ubeti wa sita. Ukiangalia ule ubeti wa sita utapata hakuna kibwagizo pale kwa sababu imeandikwa nyota yake ni nyota ya huzuni. Na hapa ndipo nakukumbusha wakati unasoma kwenye mtihani, tafadhali soma ushairi kwa mfululizo. Usome kama vile nimesoma kishairi, soma kama hadithi ndio uweze kuelewa kwa kasi. Swali la cha, ainisha aina zifuatazo za uhuru wa kishairi katika shairi. Yaani hii ni ile nafasi yule mwandishi, yaani idhini ambayo au ruhusa amepewa katika matumizi yake ya lugha au katika kuandika. Hapo unaambiwa ubainishe inkisari na kufinyanga sarufi. Kwa hivyo wakati ambapo unaeleza kuhusu inkisari, kumbuka ni kule kufupisha kwa maneno. Lazima utaje, uonyeshe jinsi neno limefupishwa kutoka kwenye ushairi, kisha uandike jinsi ambavyo neno hilo linapaswa kuandikwa katika Kiswahili sanifu katika hali ya kawaida. Hivyo kwanza kuna kawa, inapaswa kuwa ikawa. Neno mwiliwe limefupishwa, linapaswa kuwa mwili wake. Neno we limefupishwa, linapaswa kuwa we. So nimekuandikia hapo ni ubeti wa ngapi, ndio ukipitia ushairi uangalie maneno yale. Pia kuna kufinyanga sarufi, ni pale ambapo unageuza muundo wa maneno kisarufi katika mstari. Mfano, mstari na homa akipatwa, unapaswa kuwa akipatwa na homa. Ubeti wa nne. Kwa tiba apuuzwa, inapaswa kuwa apuuzwa kwa tiba. Funza na miguuni, inapaswa kuwa nafunza miguuni. Maneno haya yanapaswa kufuatana hivyo. Hivyo unaandika jinsi yalivyo kwenye ushairi, yanapaswa kuwa yanaandamana katika hali ya kawaida ili kuleta maana. Eleza tamathali tatu za usemi zilizotumiwa katika shairi hili, alama tatu. Zinapaswa kuwa tatu tu, lakini nitakupa zaidi. Kwanza kuna tashbihi kama nyani, ubeti wa nne. Kuna kinaya, fanya kazi ngumu kwa malipo duni, kwa sababu ni kinyume cha matarajio, sababu hiyo ndio maana ya kinaya. Kwa mtu anafanya kazi ngumu lakini analipwa kidogo, anapaswa kuwa na malipo zaidi kuliko, sababu kazi ile ni ngumu. Pata hapo ubeti wa tatu. Sitiari au jazanda, sababu ndwele ina maana ya matatizo, ubeti wa sita. Nyota ni bahati au mustakabali, vile vile ni ubeti wa sita. Swali la A, ainisha nafsi neni katika shairi hili, alama moja. Kwa hivyo nafsi neni ni nani anazungumza? Somo shairi unafikiria mtu anazungumza ni mtu aina gani? Kwa hivyo mtetezi wa haki, au unaweza kusema ni mzindushi, yani anajaribu kuzindua watu. Eleza sifa mbili za anayelengwa katika shairi hili kurejelea ubeti wa mwisho, alama mbili. Sifa mbili, lakini nitakupa sifa zaidi ya mbili. Ukirejelea ule ubeti wa mwisho, sifa ya kwanza ni kuwa ni mtu mwenye tumaini, kwa sababu tunaelezwa bado yuwasubiri. Hapa utapata ni ubeti wa sita mstari wa pili. Vile vile ni mtu ambaye ana bahati mbaya, yani tunaelezwa kuwa nyota yake ni nyota ya huzuni. Ubeti huo huo wa sita mshororo wa nne. Na ni mwenye dhiki. Tunaelezwa pale kwenye ushairi ana shida chungu nzima. Andika ubeti wa nne kwa lugha ya nathari, alama mbili. Ukiambiwa andike kwa lugha ya nathari, unaambiwa andike kwa lugha ya kawaida, vi kwamba mtoto hata wa darasa la nne anaweza kuelewa moja kwa moja. Ina maana kuwa kama maneno yamefupishwa au kuna maneno ambayo yamefinyangwa, nayaandika jinsi yanavyokuwa katika hali ya kawaida kwa lugha ya kueleweka moja kwa moja, lugha sahili, maana ya simple. Anapopatwa na homa, anapokuwa mgonjwa, yeye hupuuzwa kama nyani, hakuna anayemtambua. Hayo ni matatizo ya kusababishiwa, ni ugonjwa wa kusababishiwa. Yaani hakikisha kuwa umetoa zile koma zote, na kama beti una mishororo minne unaandika sentensi nne. Kila sentensi unamalizia kwa kitone, usitumie koma kabisa, ndio uonyeshe kuwa umeandika kwa lugha ya nathari. Shairi la pili lilikuwa limeandikwa na Timothy Arege.
Na nitakusomea. Kama akili si mali, maskini na tajiri wangali moja sampuli, sikuwepo fakiri na hangekuwa na mali mwenye bila fikiri. Kama akili si mali, usingeweza fikiri. Ukishapo kwa fikara kwa wingi wa akili, waza igaragara, una mengi sikalili, na kuwa unatambara, metajirika kwa hili. Kama akili si mali, usingeweza fikiri. Alokijenga kitanda ana wingi wa akili, tasiwe na buda mithili kwa akili, hata nayepaka nunda pasipo akili hali. Kama akili si mali, asingeweza fikiri. Akili kweli ni mali, kwa kuteua vya mwanzo, ungetumia akili, ungevila vya angamizo, afya ikawa dhakili na kuhimiliki mawazo. Kama akili si mali, usingeweza fikiri. Vipigonjwa kikunganda, wazia hospitali, wazia hospitali, wachi ukawang'onda, ukanyauka muwili, ugangani unakwenda kutafuta afadhali. Kama akili si mali, usingeweza fikiri. Kama akili si mali, usingekuwa na jela, watenga wa mbali, wenye hiana na hila, pambavu na ufidhuli, kamwe mbinu tolatola. Kama akili si mali, usingeweza fikiri. Tajiri na maskini wote wanayo akili, ikuwa hayafanani, walionayo makali kabisa hawashibani, iwe lile au hili. Kama akili si mali, usingeweza fikiri. Kama akili si mali, ingekuwa na hazina ya kudadisi mithali na kupinga ya komana. Gani inadumu mali kuliko huko kusana? Kama akili si mali, usingeweza fikiri. Ni nasisitiza kuwa wakati wa mtihani soma shairi kwa mfululizo ili kuweza kuelewa kasi. Swali la a, ufanisi wa binadamu hutegemea akili. Fafanua kwa kurejelea hoja sita kutoka kwenye shairi hili. Hapa elewa ueleze kuwa kufanikiwa binadamu kunategemea kuwa na akili. Hivyo kwanza, kama watu wasingekuwa na akili, watu wote wangekuwa sawa. Maana tunaambiwa matajiri na maskini. Au unaweza kusema akili humwezesha mtu kuwa tajiri au mwinyi. Yaani hapa tuna maana kuwa shairi umesema akili humwezesha mtu kuwa tajiri. Ina maana kuwa ukijibu swali kama watu wasingekuwa na akili, watu wote wangekuwa sawa. Vile vile ufanisi wa binadamu hutegemea akili ni kwa sababu akili humwezesha mtu kuwazia hali yake mujibu wa ushairi. Vile vile tunaambiwa humwezesha kuunda vifaa vya kuyarahisisha maisha, kwa vile tumeelezwa kwenye ushairi kuunda kitanda. Humwezesha kupata chakula. Bila akili hata nunda hapati chakula, tumeelezwa pale kwenye ushairi. Akili humwezesha mtu kubagua vilivyo vibaya. Kwenye ushairi tumeambiwa thuriki, hivyo setiri afya yake. Vilevile akili humwezesha mtu kupata matibabu kwa ndwele. Tunaona pale kwenye ushairi tunaambiwa anawazia hospitali. Akili huwezesha kutenga wahalifu na wasio wahalifu. Tunaelezwa kuhusu jela pale. Vilevile humwezesha binadamu kuweka akiba. Tunaweza kumwezesha linda mali. Swali la ba, andika mifano ya vipengele vifuatavyo vya kimtindo katika shairi hili la manne. Hivyo kwanza ni sitiari, na sitiari ya akili si mali, ubeti wa kwanza, na akili ni mali, ubeti wa nne, na ukawa ng'onda. Vilevile utanakuzi nilikuelezea awali kwenye video ya jana, tafadhali angalia link pale chini, nilikuelezea maana ya tanakuzi na maskini na tajiri, ubeti wa kwanza. Vilevile kuna swali la balagha, vipi gonjwa kikuganda wazia hospitali? Swali lisilohitaji jibu, ubeti wa tano. Pia kuna kinaya, kinyume cha matarajio, ni kuwa na matambara na kuambiwa umetajirika kwa hili. Mtu ambaye ana matambara tunajua ni maskini, kwa hivyo huwezi kuambiwa umetajirika, ni ubeti wa pili. Eleza mbinu nne ambazo mshairi ametumia kutosheleza mahitaji ya kiarusi. Ni hapa alama nne, unaambiwa ueleze, uonyeshe ile idhini ya mshairi aliyopewa. Mfano kuna inkisari, kule kufupisha maneno. Maneno kama Kigaragara inapaswa kuwa ukigaragara, ubeti wa pili. Pia neno umetajirika inapaswa kuwa umetajirika, ubeti wa pili. Alokijenga inapaswa kuwa alikijenga, ubeti wa tatu. Singekuwa inapaswa kuwa usingekuwa, ubeti wa tano. Hivyo inkisari, kule kufupisha kwa maneno kumetumiwa kutosheleza idadi ya mizani. Hivyo unaandika neno lilivyofupishwa, kisha unaandika, lazima uandike ili kuzoa alama yote inavyopaswa kuwa katika Kiswahili sanifu. Mazida, kule kurefusha neno. Mwili, neno mwili limerefushwa, paswa kuwa mwili, ubeti wa tano. Kumbuka mazida, ukirefusha unaongezea pale katikati wa neno. Tatu, kuna udondoshaji wa maneno. Kamwe mbinu na neno pale katikati lilikuwa limedondoshwa, inapaswa kuwa pawe, kamwe na mbinu. Ni ubeti wa sita. Yaani ni kutosheleza idadi ya mizani, yaani udondoshaji umefanywa ili kutosheleza idadi ya mizani. Pia kuna kufinyanga sarufi, yaani neno yanavyopaswa kuandamana kisarufi ili kuleta maana, hayajaandamana hivyo yanaweza yavuruga. Gani inadumu mali, hivyo mshairi anasema pale inapaswa kuwa mali gani inadumu. Kufinyanga sarufi kumefanywa hivyo ili kuleta urari wa vina. Kuna utohozi, unaitwa pia kuswahilisha, kuyapa maneno ya lugha geni, yaani lugha ya Kiingereza, kuyaleta Kiswahili na kuyapa muwala lugha ya Kiswahili. Tumbua kuna sampuli, kwa maana ya sample, kutosheleza urari wa vina. Neno hospitali imetumiwa kutokana na neno hospital ili kuweza kutosheleza mizani. Andika aina mbili za urudiaji zinazojitokeza katika shairi hili, alama mbili. Kuna urudiaji wa virai au tunaoita wa vipande, au unaweza kusema urudiaji wa mafungu ya maneno. Neno ambayo imerudiwa ni kama akili si mali, ubeti wa tano. Pili, kuna urudiaji wa silabi au tunaweza kusema wa sauti. Silabi li na ri katika ubeti wa kwanza zimerudiwa. Kuna urudiaji wa mshororo, vile vile huu huitwa usambamba. Unaweza kusema urudiaji wa kama akili si mali usingeweza fikiri, rudiwa. Urudiaji wa neno, neno ambayo amerudiwa pale ni akili na hata. Fafanua muundo wa shairi hili, alama 4. Sema muundo ni ukiangalia ushairi unaona nini? Hivyo unazungumzia mambo ya mishororo, vipande, vina, mizani, kama kuna kibwagizo au la, yaani unaona nini? Shairi hili lina mishororo minne katika kila ubeti. Pia lina vipande viwili katika kila ubeti. Vina vya ndani na vina vya nje vinabadilika badilika kutoka ubeti hadi mwingine. Shairi hili lina kibwagizo, kama akili si mali usingeweza fikiri. Kila mshororo una mizani 16, yani 8 8, isipokuwa ubeti wa 4, mshororo wa pili ambao una mizani 17, 8 9. Yaani hapa lazima uangalie mizani katika ubeti mzima, kwa sababu ukisema kila mshororo una mizani 16 kupewa alama mpaka uongeze ile isipokuwa, kwa sababu inaonyesha kuwa ulipitia shairi mzima. Usipitie tu ubeti wa kwanza, wa pili, wa tatu, alafu kisha ukadirie tu. Hapana, lazima uhesabu beti zote, mizani zake katika kila mshororo. Na shairi lina beti 8. Kwa hivyo katika swali la mwisho ulikuwa umepewa wimbo Shangazi anaambila umewadia muda kukiacha kiambo cha baba, ende kujinasibisha na ajinabi uso husiana kwa geu wala usaha, nache ni wapendao, nache aila, nache matamanio ya elimu kufuatia. Nambile shangazi ino ni neema, ila moyo wanirai, jitia shemere nami nauambia, najua si utashi wangu ila hiari sina. Kwani hii ni faradhi itamba imepokelewa na ami kwa furaha, lobaki ni kuvuka kizingiti hiki. Heri mama, heri wanuna. Ainisha wimbo huu kuzingatia kipengele cha maudhui, alama 2. Unaambiwa uonyeshe aina ya wimbo huu kwa kuzingatia maudhui, ni mambo muhimu yaliyoangaziwa kwenye ushairi. Hivyo wimbo huu ulikuwa ni wimbo wa harusi, unasema hivyo. Na kwa sababu gani? Onyesha sababu. Unaambiwa ache aila na che aila, ukiacha kiambo cha baba, nenda kujinasibisha, yani anaenda kujinasibisha mtu mwingine. Andika sifa mbili za jamii inayosawiriwa na wimbo huu, nionyeshe ni jamii aina gani.
Hufanya mambo yake vipi? Kwanza kuna kuozwa kwa mapema, sababu nafsi nini au yule ambaye anazungumza anasema ataacha elimu. Katika jamii kuna ulipaji wa mahari, naelezewa kwenye wimbo Mitamba Imepokelewa. Tatu, shangazi na ami wana nafasi katika ndoa. Nne, wanaoana hawana uhusiano wa kinasaba. Eleza mikakati sita ambayo mwimbaji angetumia kufanikisha uwasilishaji wake wa wimbo huu. Ni tunaelezewa kuhusu namna angewasilisha ifaavyo. Kwanza ni kule kushusha na kupandisha kidatu ile sauti kulingana na hali anayotaka kuibua. Ili kufanikisha uwasilishaji wa wimbo huu, vilevile angevaa maleba ya bibi harusi, yani mavazi. Vilevile kuigiza baadhi ya vitendo, kuihusisha hadhira pengine kwa uimbaji au kwa kuimba pamoja, kuimba kwa kasi ya wastani ili hadhira ipate hadhira ifaayo. Pia kutumia ishara ile miondoko ili kuondoa ukinaifu, ni kule kuchosha. Kutumia ala zinazoafikiana na ujumbe wa wimbo, badilisha toni kulingana na hali. Mfano, kwa heri mama ni toni ya huzuni, anamwacha mamake. Paza sauti inayosikika. Tafadhali si ya kutumia mahojiano katika kukusanya habari. Tuanze na manufaa ya mahojiano. Ni rahisi kupata habari za kutegemewa kwa vile unakabiliana ana kwa ana mhojiwa. Pili, unaweza kumfasiria anayehojiwa baadhi ya maswali. Tatu, unaweza kuona sifa na ishara za uso za wawasilishaji, hivyo kukuza uelewa. Nne, majibu yanaweza kunakiliwa au kunaswa moja kwa moja yanapotolewa, hivyo kuhifadhika. Manufaa zaidi ya mahojiano ni unaweza kubadilisha mtindo wa kuhoji au lugha kulingana na kitembo, kiwango cha elimu au hata ule uelewa wa anayehojiwa. Sita, unaweza kung'amua wakati unapopewa habari zisizo za kweli, hivyo kutozinakili. Saba, kwa vile unakabiliana na mhojiwa, si rahisi kwa mhojiwa kukataa kujibu maswali. Na nane, mahojiano yanaweza kutolewa kupitia kwenye simu, hivyo kupunguza gharama na pia kuokoa muda. Tuingie katika changamoto za mahojiano katika kukusanya habari. Kwanza, tatizo la kimawasiliano huenda likaathiri utoaji wa habari. Huenda mhoji au mhojiwa asiwe na muda wa kutosha wa mahojiano. Au hapo unaweza kusema kuwa mahojiano hutumia muda mwingi. Tatu, mhojiwa kumshuku mhoji, hivyo kutotoa habari za kutegemewa. Mhoji wajaza wahojiwa hofu kutokana na pengine na kiwango chake cha elimu. Changamoto nyingine ni kwa vile wahojiwa wanakabiliana na mhoji moja kwa moja, huenda wakampa habari za uongo ili kumfurahisha. Sita, ikiwa matini ya mahojiano, yaani ile nakala ya mahojiano imeandikwa kwa lugha tofauti, huenda pakawa na tatizo la kutafsiri. Saba, mahojiano ni ghali, kwani kwa kawaida mtafiti sharti asafiri kukutana na mhojiwa. Na nane, anayehoji akishindwa kuibua maelewano baina yake na mhojiwa mwanzoni, huenda mawasiliano yakatizwe, hivyo kuathiri vibaya utoaji wa habari. Tafadhali niandikie maoni pale chini. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.